Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayeunga mkono UKAWA Edward Lowassa amesema akichaguliwa kuwa rais wa awamu ya tano atahakikisha kuwa serikali yake inaanzisha kituo maalum cha jamii One Stop Center kitakachokuwa kikitoa huduma kwa umma sehemu moja ili kupunguza urasimu katika kupata huduma hizo. Lowassa akiwa mkoani Kilimanjaro jana amefanya mikutano mitano katika jimbo la Hai akizindua kampeni za mgombea ubunge wa jimbo hilo Freeman Mbowe. Lowassa amesema lengo lake la kugombea urais ni kuivusha Tanzania kutoka hali ya unyonge na umaskini na kujenga taifa lenye neema, matumaini na maendeleo ya kweli.
Utaratibu wa huduma kwa umma. Ukitaka huduma za serikali unakwenda ofisi ile, huduma ingine ofisi ile, huduma ingine ofisi ile, huduma ingine ofisi ile. Hapana, nataka tuanzishe huduma mahali pamoja. Kama ni pale mtaa fulani, kila kitu kinapatikana. Mkulima, mwananchi azunguki mitaa ile, kuzunguka moja mbili tatu, pale pale, yani kama anakwenda posta, anatoa leseni yake ya kitu gani, leseni ya kitu gani, leseni ya kitu gani, anaondoka nayo anaenda nyumbani. Umenielewa? Ndio kwenye wamefanya kwenye posta, tunafanya tukafanikiwa vizuri sana. Eneo la pili, kama wao tutaanzisha huduma za afya. Hali ya afya ni mbaya sana nchini. Katika kila mwananchi anahojiwa analalamika juu ya afya. Tunataka kubadilisha hali ya afya.
Wakizungumza katika maeneo mbalimbali kabla ya kuzindua kampeni katika jimbo la Hai, baadhi ya viongozi wa UKAWA akiwemo waziri mkuu wa zamani wa serikali ya awamu ya tatu Fredrick Sumaye wameelezea sababu za kutaka CCM iondoke madarakani.
Magufuli hata asilimia 40 hapati, hana chochote. Kwanza yeye mwenyewe amekwisha kata tamaa na CCM yake, tayari wanaanza kugombana na mwenyekiti wake. Tayari yeye ameacha hata kusema chagua CCM, anabaki kusema Tanzania ya Magufuli. Tanzania haiwezi kuwa ya Magufuli. Tanzania ni ya kwetu sisi sote.